Na raia wa Liberia wanasubiri kwa hamu kumjua atakayekuwa rais wao kati ya mwanasoka wa zamani George Weah na makamu wa rais Joseph Boakai katika marudio ya kura za urais. Pande zote zimesema zina imani ya kushinda. Mwanahabari wetu ambaye vile vile ni mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anaarifu.
Japokuwa tume ya uchaguzi nchini Liberia imesema kuwa ndiyo yenye mamlaka ya kutangaza hesabu za kura za urais awamu ya pili kati ya mwanasoka wa zamani wa kimataifa George Oppong Weah wa Congress Democratic Change na makamu wa rais wa sasa Joseph Boakai, vituo mbalimbali vya habari vimeanza kutangaza matokeo ambayo yametajwa kuwa si rasmi tangu hapo jana katika maeneo 15 nchini humo. Wafuasi wa Weah wanadai kuwa katika vituo vyao vya kujumlisha kura, nyota huyo wa zamani wa AC Milan ya Italia anaongoza. Hata hivyo, wafuasi wa chama tawala cha Unity Party wanaimani kuwa mgombea wao Joseph Boakai atashinda. Boakai na Weah wanataka kuchukua mahala pa rais anayeondoka Ellen Johnson Sirleaf ambaye ameongoza nchi hiyo kwa miaka 12 kwa amani tangu mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyoisha mwaka 2003. Katika uchaguzi wa mwaka 2005, George Weah alikuwa wa pili nyuma ya Ellen Sirleaf ambaye amelaumiwa na idadi kubwa ya watu wa Liberia kuwa hajapigana kamilifu na rushwa nchini humo. Magazeti ya Liberia yametangaza kuwa kulikuwa na idadi ndogo ya wapiga kura waliojisajili ambao walijitokeza kupiga kura. Matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa kutangazwa leo ama kesho.